Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ashrafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesheni faida ambayo inapatikana katika Suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa suratul a'la sab'at marrat ala alma'i thumma sharibahu ala arriqi fa inna Allaha tuzilu anhu almarad albawasir. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu yoyote atakayechukua maji kwenye chombo kisha maji yale akayasomea Suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la mara saba, kisha maji yale akanywa mtu huyo asubuhi mapema kabla ya kula chochote, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshea mtu huyo maradhi ya bawasili. Ikiwa mtu atasoma sabbih isma rabbikal a'la akayasomea maji kisha maji yale akanywa wakati wa asubuhi ala riq, asubuhi mapema kabla ya kula chochote, akasema sab'ati ayyam, kwa muda wa siku saba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshea mtu huyo maradhi ya bawasili. Kwa ukifika kesho au leo nyumbani kwako, chukua maji yoyote yaliokuwa masafi, kisha asomee sabbih isma rabbikal a'la mara saba. Ukishasoma mara saba, maji yale utakuwa unakunywa asubuhi mapema kabla ya kula chochote kwa muda wa siku saba. Mwenyezi Mungu atakuondoshea maradhi ya bawasili. Inshallah, ukipata klipu hii mpe na mwenzako ili naye apate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho, kwa sababu zina faida kubwa sana na Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.